Wilaya, sekta binafsi inatekeleza program sasa ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi ili kuwa na miji nadhifu iliyopangwa. Na matokeo ya programu hii yatasaidia kupunguza mitaa isiyorasimishwa, lakini pia kudhibiti kuendelea au kukua kwa makazi yasiyopangwa. Aidha, baadhi ya mitaa ambayo haijarasimishwa, mitaa kama 559 hivi, imeingizwa katika miradi ya kuboresha miji au kuboresha miliki za ardhi, yani ile wanasema Land Tenure Improvement Projects, unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, ambapo utekelezaji wake tayari umekwisha anza. Kwa hiyo pamoja na kwamba programu ya urasimishaji inakwenda kuisha, bado tutawaingiza katika hilo mradi wa kupanga, kupima na kumilikisha, ambao huu pia utafanya miji yetu iweze kupangwa vizuri. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajafikiwa wasijisikie wanyonge, kwa sababu mpango tayari ndani ya serikali upo. Wizara imeandaa mkakati wa kushughulikia changamoto hizi za urasimishaji, na baada ya kikao baina ya wataalam wa wizara na wadau wa urasimishaji kilichofanyika Disemba 22, 2022, mkakati huu utawasilishwa kwenye vikao ambavyo nimeelekeza pia vifanyike wiki ijayo, ambapo tutakwenda kukutana na mamlaka za upangaji tukianzia na Dar es Salaam, tukikutana na wadau mbalimbali ambao hasa ndo wanasimamia uendelezaji wa miji, lakini pia tutakutana sasa na makampuni kupeana sasa hatima yao na ya serikali katika utekelezaji, kwa sababu kila mmoja ameshajua changamoto ya kundi la mwenzie au changamoto ambayo makampuni yanapata na pengine ndani ya serikali kulikuwa na nini mpaka zoezi halikwenda vizuri. Sasa tunakwenda kuwekeana utaratibu wa utekelezaji na tunapeana muda, kwa sababu mwaka huu ni mwisho wa urasimishaji. Kwa hiyo kikao kitakachofanyika tarehe 6 Disemba na tarehe 9, sorry, tarehe 6 Januari na tarehe 9 Januari mwaka huu vitatupa mwelekeo sahihi nini kunakwenda kufanyika katika utekelezaji wa haya nayoyasema sasa. Namba 10 ya mwisho lakini si kwa umuhimu, kuendelea kusimamia nidhamu na utendaji kazi ndani ya shirika ili kuwezesha au kuamsha ari na tija kwa watendaji. Lengo ni kutoa huduma bora kwa Watanzania zenye uwazi na uadilifu mkubwa. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na yote hayo ambayo nimeyaelekeza au nimeyasema, napenda kuchukua fursa hii pia kwa kuwataka watendaji wote wa sekta ya ardhi kufanya kazi kwa kasi, bidii, kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali iliyopo. Aidha, nizitake tena kwa mara nyingine mamlaka za upangaji kutekeleza majukumu yake yaliyoainishwa kisheria na sheria za ardhi, ikiwemo pamoja na kutenga fedha katika bajeti zao kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yao. Mwisho, napenda pia kuhakikishia sekta binafsi kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishafungua milango kwa serikali kushirikiana na sekta binafsi. Wizara ya Ardhi haitakuwa kikwazo cha kushirikisha taasisi hizi binafsi ili kuweza kusukuma maendeleo kwa kasi ambayo Mheshimiwa Rais anatarajia. Niombe sana makampuni yenye uwezo wa kuweza kuingia ubia na serikali katika maeneo mbalimbali, milango iko wazi, tushirikiane katika kulijenga taifa letu, tukitambua kuwa sekta ya ardhi ni sekta wezeshi na kila mmoja anaitegemea. Sasa tukiweza kutambua kwamba hii ni sekta wezeshi, ni sekta mtambuka, basi tutaongeza kasi katika kuhakikisha kwamba tunatumia fursa zilizopo vizuri, lakini tunaongeza spidi ya maendeleo kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa rai kwenye salamu zake kwamba spidi ya kipindi hiki angependa iende kwa kasi zaidi kuliko miaka yote ya nyuma, na wote tumeona mfano ambapo kazi zinakwenda bila kusimama na hakuna mradi uliosimama, na sisi tunasema hatutakuwa kikwazo kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ameonyesha njia. Wizara pia tuko tayari kuhakikisha tunamsaidia kwa uhakika kuweza kuwafikia wananchi wetu kwa huduma zilizo njema.
Wizara itaendelea kushirikiana na pande zote katika utekelezaji wa majukumu haya ya sekta ya ardhi na vyombo vya habari. Nirudie kusema kwa wizara tuko wazi kuwapokea wakati wowote, na hii nimetoa tu kama kielelezo cha mwelekeo tulionao, lakini sasa yatachambuliwa moja baada ya nyingine kwa namna tunavyokwenda kufanya. Usiponiona mimi utamwona naibu waziri. Kama naibu waziri hayupo, katibu mkuu yupo, naibu katibu mkuu, kamishna mkuu, makamishna wasaidizi, wote tumewapa mandate ya kuhakikisha kwamba wanashirikiana na vyombo vya habari kutatua na kutoa ufafanuzi kwa jambo lolote ambalo sasa ni mwelekeo ambao tumesema tunakwenda kuufanyia kazi. Haina maana ya kwamba ambayo sikuyataja hapa hayana umuhimu. Tumeyataja haya kwa umuhimu wake. Kwa hiyo kama viongozi ndani ya wizara tumeona ni changamoto kubwa katika haya ambayo sasa tunabidi tuyape kipaumbele katika kuyasimamia kuweza kusukuma kasi ya maendeleo. Kutaka kutapeli watu. Kuna watu wameshatoa pesa. Kuna simu namba 0695 42 34 83, huyu anajiita ni waziri wa ardhi. Wakati mwingine anatumia simu namba 0784 97 38 13. Na katika taarifa anazowapa, kila anayepigiwa anaambiwa anaitwa na waziri wa ardhi Dodoma. Kuna kazi ya serikali unatakiwa uende. Lakini katika kwenda unatakiwa ununue tiketi. Tiketi zimejaa, mtumie bibi mmoja anaitwa Fatuma mwenye simu namba 0652 51 62 87, ni agent wa ATC. Huyu atakupa tiketi ya haraka. Na watu wametoa na tiketi wakazikosa, pesa imeliwa. Na ana sauti kama ya kwangu, sijui kaipata wapi. Manake kila walovamiwa wanasema sauti ni ya kwako kabisa. Nawaambia kuna matapeli, naomba mnisaidie katika hili. Kuna wengine ambao walifanya mwaka jana wa kukusanya pesa, wao walikusanya zaidi ya milioni 30 kwa watu wametumwa na waziri wa ardhi. Namba tukazipata tukakamata. Sasa wamekuja wengine wa tiketi za Air Tanzania, watu kwenda Dodoma kumfata waziri wa ardhi. Mimi nina shida na wewe, alafu nakutaka wewe uje ujilipie nauli uje, alafu ukija nitakurudishia. Hivi ni serikali gani hiyo inayofanya hivyo? Haipo. Hakuna kitu kama hicho. Niwaombe sana waandishi wa habari, hawa matapeli wapo sana, na wametapeliwa wengine ambao huwezi kuamini. Huwezi, watu wazima, watu wakubwa, na yani unashangaa tu. Wale wajanja ambao wanajua namba yangu walikuwa kabla ya kutoa anathibitisha, umeniita kweli, kuna kazi Dodoma, ni kazi gani? Namwambia mimi. Namba akikupa ni hiyo hiyo niloitaja. Kwa hiyo niwaombe sana, kuna matapeli, waepukeni, watangazieni watu wasiumizwe na matapeli wanaojitafutia.